Moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa ni kubwa sana ni kuhusishwa kurejea kwa Feisal katika klabu ya Yanga.
Ameandika nyinyi.
Na kweli wewe ndio umeandika ukasema walo mwanfollow wamfollow.
Wamfollow.
Tujaisikia sauti, tumeona maandishi.
Hatujaisikia sauti, tumeona maandishi. Ukweli ni upo.
Ukweli ni huo, wanachama mashabiki wa Young Africans wanatakiwa ambao walimwanfollow wakamfollow tena Feisal Salum, kwa sababu Feisal ni mchezaji wa timu ya taifa na hivi karibuni alitufurahisha,
Sikiliza ufafanuzi.
Ndio, imeisha hiyo.
ni player wa timu ya taifa na alitufurahisha vizuri kwenye mechi ya Guinea, perform vizuri na tukafurahi kama taifa.
Mchezaji wa timu ya taifa, sio Yanga, mchezaji wa timu ya taifa. Ulikuwa unamaanisha hivyo? Ndio.
Kwa hiyo kama taifa nikamwambia na wanangu wenzangu tukamfollow huyu mchezaji wa timu ya taifa.
Ah, hapo tumekuelewa.
Yeah. Watu wengi walichukulia kwamba kuna utaratibu unafanywa kwamba Feisal angerudi
Ndio. Anarudi Yanga.
Feisal ni mchezaji mkubwa na wachezaji wakubwa wanahitaji kupata mataji, wanahitaji kucheza michuano mikubwa. Kwa quality ya Feisal, kiukweli, kwa mtu anayejua mpira hawezi kuwa anacheza Champions League mechi moja mechi mbili hapa anatoka. Kwa hiyo naamini na yeye pia atakuwa anafikiria kutafuta timu kubwa, na akishafikiria hivyo timu kubwa hapa Tanzania ni Yanga peke yake ambayo itamgarantii kucheza hizo mechi kubwa na kushinda mataji mengi.
Nyinyi hamna mpango huo?
Hakuna timu ambayo haina mpango wa kuwa na Feisal.
Nyinyi.
Nimeshajibu general, hakuna timu yoyote Afrika hii,
Kwa maana hiyo wanamtaka.
Tunataka nyinyi.
hakuna timu yoyote Afrika hii eti ikatokea bahati ya kumkuwa na Feisal ikaikataa hiyo bahati.
Wanamtaka.
Ni mchezaji mzuri na ikitokea chance ya siku tumpate tutapita naye.
Na nyewe mtakuwa naye. Mtapita naye.
Ikitokea chance tutapita naye.
Umewaambia watu kumfollow kama walimu unfollow. Wewe ni miongoni mwa watu walio unfollow.
Hapa mimi sikuwahi kumunfollow. Tulikuwa tunabishana, mimi na Feisal tulikuwa tunabishana sana sana. Kuna wakati alikuwa anapata moto, ananifuata WhatsApp huku tunataruana kidogo. Lakini namwambia wewe ni rafiki yangu, lakini tunaingiliana kwenye kazi. Wewe ukifunga goli ukitunyamazisha, wana Yanga wanategemea mimi sasa nije niwasemee. Kwa hiyo lazima tutaingiliana. Ukifunga goli ukitukatikia miuno, wana Yanga wanategemea mimi sasa.
Ujibu kwa miuno.
Bwana msemaji wetu bwana akatukatikia miuno vipi?
Ehe.
Mimi na mimi nitakufuata. Lakini yes, tumeshabishana lakini we are good. Na ndio maana nikawaambia wana Yanga huyu ni mchezaji wa timu ya taifa, tuwe naye karibu. Si ndio bwana?
Ikitokea mfano Feisal amerudi Yanga,
Jezi yake namba 6 ipo bwana.
jezi yake ipo.
Haijavaliwa, sio ipo. Namba sifuri.
Ikitokea amerudi, unahisi nani kwa nafasi, kwa maana mchezaji nani namba itamkalia kwa hao ambao wako sasa hivi?
Yanga sasa hivi shaka hamna mtu yoyote anayegarantiwa namba. Kila mtu anatakiwa apambanie namba. Hakuna mtu yoyote mwenye uhakika wa namba. Kila mtu. Kwa hiyo sio yeye tu, hata akija hapa nani pale, yeyote akishuka pale, anatakiwa kupambania. Jezi ya Yanga sasa hivi ni expensive kweli kweli. Huwezi kuivaa tu kirahisi rahisi ukasema unaingia kikosi cha kwanza. Lazima upambane. Ndio maana unaona kuna mechi anaweza akaanza Chama, kuna mechi anaanza Azizi, kuna mechi anaanza Mzize, kuna mechi anaanza Dube. Hakuna guarantee. Na kuna mechi pia ameanza Nkane yao akaa benchi. Wanapambania namba. Yanga sasa hivi ni expensive sana kikosi cha kwanza. Haina mwenyewe.
Kuna jana tulizungumza kwenye dawati kuhusiana, kuna poti ambazo zimeainishwa kwenye tofauti tofauti kuelekea kwenye makundi. Unahisi kwenye Yanga sasa hivi watu wengi walikuwa wakitoa maoni kwamba labda pengine Yanga akutane sasa hivi na Al Ahly, akutane na Mamelodi. Kama msemaji kwa mashabiki wa Yanga, una lipi neno la kuambia wa kuelekea hatua ya makundi? Yanga sasa hivi inamtaka nani?
Sisi tunataka timu yoyote yoyote katika ambao zimequalify makundi. Hakuna timu tunaiogopa sisi. Hakuna timu tunaiogopa, tunaheshimu timu pale kwa historia zao, kwa mataji ambayo wamechukua, lakini kwa sasa hivi Yanga ilipofikia inaweza kusimama na mtu yoyote. Lakini sisi kama Yanga tumeshakuwa wazi, kama ingekuwa kanuni zinaruhusu kuchagua, tungemchagua Mamelodi. Kama tungetakiwa tuchague, tungemchagua Mamelodi Sundowns. Tuna jambo naye ambalo bado kila mwana Yanga akilala akiamka ile njozi ya Afrika Kusini inamrudia. Kwa hiyo lazima tumalizane naye. Kila ambaye alitufanyia kitu kibaya sisi Yanga huwa tuna tabia ya kumuinda. Na tukisha kuinda ukijaa tena kwenye mfumo tutakufanya vitu vibaya. Kuna timu inaitwa Rivers United ya Nigeria. Ilitukuta tujakaa vizuri hapa ikatufunga home and away. Tukamuinda kwenye robo finali ya shirikisho tukamkanda nje ndani. Kwa hiyo lazima sisi Yanga ni watu wa kulipiza visasi. Sisi ni watu ambao huwezi kutuachia jeraha tukakuacha tukaishi muda mrefu. Kwa hiyo ikitokea tumempata Mamelodi tutafurahi zaidi. Lakini yote atakayepangwa pale sisi tutaruka naye. Tarehe 7 wanapanga makundi hapo Oktoba. Kwa hiyo tunasubiri kuona.
Kuelekea mechi ya leo ya Ken Gold, neno lako la mwisho kuhusiana na mashabiki, kuhusiana na mechi ya leo.
Ken Gold ni kama ulivyosema hapo awali kwamba ni timu ambayo kiukweli toka imeanza haijapata matokeo mazuri. Na kwa Mbeya kama Mbeya na timu za Mbeya mara mwisho Ihefu uliona kilichotokea.
Na ndio maana hayupo.
Ndio maana hayupo. Na watu wakasema kwamba bwana nyie Ken Gold kutaka kucheza na Yanga, hebu elezeeni wale Ihefu waliwafanya kitu gani? Neno lako kuelekea mechi ya leo kwa mashabiki, lakini tathmini ya mwisho kwa mchezo.
Ken Gold unajua sio timu mbaya kama inavyoonekana. Hata ukienda kwenye matokeo yao sio kama wanafunguaga sio 7 sio 8, inatokea 2-1, 1-0, inatokea sometimes bahati anakosa. Kwa hiyo sio timu mbaya. Kwa sababu ya matokeo watu wakaileta kama timu mbaya. Sisi tunaamini timu ambayo imeanza vibaya tu ile. Lakini sasa hatutaki sisi Yanga kuwa sikukuu yao. Yaani wao wakajitafuta, kujipata wakajipatia kwetu. Ni ambao sisi tunataka tupambane nao isitokee leo. Kwa hiyo tunaamini mchezo utakuwa mgumu. Lakini sisi quality ambayo tuko nayo ndio itatuongoza kushinda mchezo wa leo. Ndio maana tumewambia wanachama na mashabiki wetu twende pale tushangilie timu yetu, tuwaze kwanza pointi 3, lakini wakichanganya wakajaa kwenye mfumo tutapita nao kama tutapita nao wengine. Uzuri wa Yanga sasa hivi inasambaza dozi kulingana na ugonjwa wa mtu. Mtu ukija unaumwa sana unachukua 7, ukija kidogo unachukua 5, ukija kidogo unachukua 6, tegemea na maradhi ambayo yanakusumbua.
Jamani, tunashukuru sana.
Shukrani sana.